Watu wanaumwa, kuna watu wana mateso. Tulimkuta mama mmoja kwenye mji ule, kichwa kimevimba, vimekuwa kama mtu ana vichwa vitatu, na anasema kwa wiki mbili zilizopita alishangaa kuna uvimbe tu unatokea hapa ukavimba kiasi kwamba jicho hili unaloliona likatoka, yani jicho likatoka. Ni mtu tuko naye mbele, tunaongea naye, anahitaji maombi. Yaani alishangaa uvimbe unatokea hapa ukavimba wiki mbili zilizopita, si muda mrefu, na maana alikuwa na macho anaona. Ili niweze kushinda jambo hili, inanihitaji nisimame binafsi, kwa sababu swala la unyakuo ni zaidi ya kuhubiri ninakokufanya, kwa sababu siku hiyo wahubiri wengi wataachwa, walikuwa wamesimama kwenye mimbari kama mimi, unyakuo utatokea wasiende. Mapadri wengi wataachwa, mashehe wengi wasikabili wengi wataachwa. Kwa nini? Ule utakatifu haukuwemo ndani yao. Na ndio maana utakatifu ni zaidi ya mavazi. Yaani wewe hapo ulivyokaa, jisemeshe kwamba utakatifu ni zaidi ya nilivyofunga kitambaa, ni zaidi ya gauni nilivyovaa. Kwa nini? Kwa sababu utakatifu ni ndani na nje.
Lakini jambo lingine ni shetani anataka tuishi katika ukawaida mpaka kurudi kwa Yesu. Ajenda hii ni muhimu sana. Shetani anataka tuishi katika ukawaida pasipo hofu yoyote. Watu tusikie neno lakini hofu isiwepo. Shetani aweke mwamba ndani ya mioyo yetu, iwe kawaida. Nihudhurie ibadani kawaida, yote yaendelee kawaida, nitoe sadaka kawaida, ionekane kawaida, hata Yesu atakapokuja mtu asijue ni Yesu amekuja shangapi. Kwa hiyo ukawaida umekusudia kupandwa ndani yetu ama ndani ya kanisa mpaka Yesu arudi. Nyakati za mwisho na kurudi kwa Yesu ni somo ambalo tumekuwa nalo tangu siku ya Jumanne, Jumatano, nadhani na leo Alhamisi tuko hapa kuendelea na somo hili. Nikumbushe tu mambo machache ambayo tumekwisha zungumza. Nilitoa mwongozo wa somo hili nikasema ya kwamba Yesu hajatuacha gizani, mambo yote ameyaweka nuruni. Mahali fulani katika Thesalonike wa kwanza sura ya 5 anasema sisi sio wa usiku bali ni wa mchana, ikiwa ni maana ya kwamba anapokuwepo Yesu na Roho Mtakatifu ndani yetu anatumulikia kule tunakoenda. Mtunga Zaburi anasema neno lako ni taa ya miguu yangu na ni mwangaza wa njia zangu, ikiwa na maana ya kwamba kupitia neno la Mungu tunapata tochi inayotumulikia kule tunakoenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kule tunakotoka linabaki giza, lakini mbele yetu iko nuru inayomulika, na kazi ya nuru ni kutuonyesha ya kwamba hapa kuna shimo, upite hivi, hapa njia imepinda, upinde na wewe, hapa kuna jiwe, utajikwaa mwanangu, nyanyua mguu. Ndiyo kazi ya neno la Mungu kupitia Roho Mtakatifu alionayo kwetu katika kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Nikakwambia kitu ambacho tumefichwa hata sasa ni unyakuo, saa na wakati kanisa litakaponyakuliwa, saa na wakati Yesu atakaporudi pamoja na parapanda na mwaliko wa malaika kuja kuwachukua wateule. Hiyo ndiyo saa ambayo hatuijui. Biblia inasema saa tusiyoijua wala tusiyoizani. Biblia inasema kama mwivi asivyotoa taarifa ya kwamba leo ninakuja kuiba nyumbani kwako, ndivyo ambavyo Yesu atakapokuja kulinyakua kanisa pasipo taarifa yoyote yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Zaidi zaidi Mungu ametupa ishara ya kwamba tutakapoona mambo kadha wa kadha tutajua ule mwisho na wakati wa kunyakuliwa kwa kanisa umefika. Na nilianza kukueleza dalili za mwisho wa dunia na kurudi kwa Yesu tangu dalili zinazoendelea duniani kote, lakini pia kwa kanisa, lakini pia ishara tunazozipata kwa taifa la Israeli. Yale yanayoendelea yaliyopo sasa yanatupa picha ya kujua ule mwisho uko karibu kiasi gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma habari ya Danieli pamoja na kitabu cha Ufunuo utaona habari za namna gani vitabu hivi viwili pamoja na usaidizi wa vitabu vingine umezungumza hasa kwa habari ya nyakati za mwisho na kurudi kwa Yesu. Kwa mfano, Ukianza kitabu cha Ufunuo sura ya kwanza, utaona habari za Yesu anamwagiza malaika kumwelekea habari za mambo yatakayokuwako hapo baadaye Yohana katika kisiwa cha Patmo. Biblia inasema kwamba Yesu akatuma ujumbe kwa mkono wa malaika kumpelekea Yohana. Na tunapoona sura ya pili, tunaona malaika anaanza kumpa Yohana ujumbe kuanzia kanisa la kwanza la Efeso, Smirna, Pergamo, Thiatira, Sardi, Filadelfia mpaka kanisa la saba la Laodikia. Na nikwambie tu, usisome Biblia kama kitabu cha hadithi, kwa kuwa kila neno lililosemwa lina maana na kila neno katika maandiko ni unabii. Kwa mfano, makanisa haya saba ni unabii wa makanisa tangu kanisa la kwanza mpaka kanisa la mwisho. Na kwa habari yako ni kwamba hata sasa tuko kanisa la mwisho ambalo ni kanisa la Laodikia. Ina maana kanisa la Efeso limekwisha kupita, kanisa la Smirna limekwisha kupita, kanisa la Pergamo limekwisha kupita, kanisa la Thiatira limekwisha kupita, kanisa la Sardi limekwisha kupita, kanisa la Filadelfia limekwisha kupita, na sasa tuko kanisa la saba la Laodikia. Bwana Yesu atusaidie. Kanisa hili la Laodikia lina sifa gani? Biblia inasema nayajua matendo yako ya kuwa hu baridi wala hu moto. Ina maana kanisa la Laodikia ni kanisa vuguvugu, na ni kweli kanisa la sasa duniani ni vuguvugu, haliko baridi wala haliko moto. Ni kanisa tajiri lakini maskini. Ni kanisa lililojenga majengo mazuri lakini rohoni ni maskini wa kutupwa. Ndio maana Yesu analipa ushauri, anasema njoo kwangu ununue dhahabu. Bwana Yesu asifiwe. Ni kanisa linalojiona limevaa, limefunga vitambaa, lina magauni marefu, lina suti, lakini kwa sababu ndani yake kuna unyang'anyi, masengenyo, husuda, wivu, dhambi na kadha wa kadha, Bwana analiona kuwa uchi. Ndio wakati huu analishauri, anasema liende kwake lipate mavazi meupe, yani liutafute utakatifu, kwa sababu utakatifu ndiyo mavazi meupe katika ulimwengu wa roho kwa Mungu. Ni wangapi ambao wameota ndoto wako uchi, wanatembea uchi? Hii inamaanisha kwamba kutenda dhambi kwao kumewafanya wao waonekane kuwa uchi mbele za Bwana. Wakati ambapo Adamu ametenda dhambi na Eva, Biblia inasema wakajiona wako uchi, lakini kabla ya dhambi walikuwa wamevaa. Ina maana kuwa uchi ama kuwa na mavazi mbele za Bwana, mtu anapotenda dhambi yoyote, Bwana anamhesabu kuwa uchi mbele zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninakupitisha katika unabii huu uweze kuelewa ya kwamba sasa tuko kanisa la mwisho la saba tangu kanisa la Efeso lililoongozwa na kina mitume Paulo, Yohana na kadhalika, mpaka leo kanisa la mwisho liko hapa Laodikia, kanisa vuguvugu, kanisa lisilotaka kuonywa, kanisa ambalo yani lenyewe linajivunia mafanikio ya kimwili. Mtu anamiliki vitu gani? Ninadhani utajiri ni kuwa na fedha. Nikawa namshuhudia bwana mmoja leo katika mtandao, anaonyesha fedha anazozimiliki, anahesabu mbele za watu, anadhani hayo ndiyo mafanikio. Lakini kibiblia na kimisingi wa mbingu, mtu yeyote awae na mafanikio yote ya Mungu ya utajiri wa dunia, lakini kama hana Mungu, huyo ni maskini wa kutupwa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Mungu anatutaka tuwe na utajiri wa kuwa na yeye kwanza, hayo mengine atatupa, hayo mengine ni ziada kwake. Kwa hiyo kipengele cha kwanza tuliangalia dalili za mwisho wa dunia na kurudi kwa Yesu. Tukaona katika Mathayo sura 24 ya kwamba Yesu akawa anaonyeshwa majengo na wanafunzi. Unayaona haya Yesu, na nikakwambia ya kwamba yaliyokuwa yanaonyeshwa ni majengo ya hekalu la pili. Hekalu la kwanza lilikuwa limeshabomolewa, alilojenga mfalme Sulemani. Lilibomolewa wakati gani? Lilibomolewa na mfalme Nebukadneza. Soma habari hizo katika Isaya, Yeremia na nyakati hizo utaweza kuona.
Ya kwamba baada ya jengo lile kubomolewa, ndipo tunawaona kina Danieli wanapelekwa utumwani pamoja na wenzake kina Azaria, Mishaeli, yani Shadrach, Meshach na Abednego walipelekwa Babeli baada ya kubomolewa. Ina maana Yerusalemu ikaharibiwa na Nebukadneza akavichukua vyombo vilivyokuwa vinatumika katika hekalu la kwanza akavipeleka Babeli. Lakini baadaye katika utawala wa pili, ilipotoka Babeli ikaja Uajemi, ndipo mfalme yule akatoa ruhusa ya Waisraeli baadhi kurejea tena Yerusalemu. Ndipo nyakati za kina Nehemia, kina Ezra wakaanza tena kujenga Yerusalemu. Na hekalu hili lilichukua muda kwa sababu lilikuwa linajengwa taratibu taratibu. Na wakati huo watu wale walikuwa wanajenga huku wakiwa na silaha. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikapata ufunuo hapa ya kwamba wakati huu ni wa kujenga mambo yako ukiwa na silaha mkononi, kwa sababu shetani kama simba ungurumaye anazunguka apate kukunyang'anya ulichokishikilia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Yesu akatabiri kuanguka kwa hekalu la pili ambalo nilikwambia lilibomolewa mwaka wa 70 baada ya Yesu kupaa. Ina maana unabii wa Mathayo 24 ulikamilika mwaka wa 70. Na nikakuonyesha ya kwamba Yesu akazungumza katika Mathayo 24:35 pale anasema kwa mtini jifunzeni. Nikakwambia mtini ni taifa la Israeli, ya kwamba tutakapoliona taifa la Israeli, kwa sababu baada ya jengo la pili, hekalu la pili kubomolewa, Israeli haikuwa na makao, ilitawanywa ulimwenguni kote, wakaenda German, Ulaya, Uingereza, wapi. Na wakati huo Waisraeli walikuwa na akili, na Mungu amewajalia akili. Nilikwambia hili, walikuwa wanatumiwa sana na mataifa yale kupata faida ya mambo yao katika mambo mengi, ishu za teknolojia, uchumi, biashara na kadhalika. Sasa imepita miaka mingi, Israeli haina makao, na baada ya Yerusalemu kubomolewa na kuharibiwa, nchi ile akaingia Mwarabu akakaa hapo, Mpalestina akakaa hapo. Bwana Yesu atusaidie sana. Unanielewa mtu wa Mungu nayozungumza? Sitamani kuzungumza haya kama historia, lakini ya kusaidia kuelewa tunakotoka, mahali tulipo na tunakoenda ni wapi, maana ndiyo kazi ya neno la Mungu. Kwa hiyo baada ya Israeli kukosa makao mwaka 1948, Israeli ikapata tena neema ya kutambulika kama nchi tarehe 14 mwezi wa 5. Mmoja wa Mataifa ukaitambua Israeli kuwa nchi, wakawaamuru Waarabu wagawane ardhi. Ndio maana kuna mahali ni Palestina, ndio maana kuna mahali ni Israeli. Kwa hiyo ile ardhi ikaamua kugawanywa, sehemu wakapewa Israeli na sehemu wakabaki naye Waarabu. Sasa tangu Israeli iwe taifa kumekuwa na vita visivyokoma. Wasomi mtaweza kuona kuna 6 Days War iliyopigana tangu mwaka 1967 kama sijakosea. Yaani baada ya Israeli kuwa taifa tu, Waarabu wakakataa kwa sababu hawakukubali Israeli kuwa hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka kinachopiganiwa ni ardhi, na Mungu akanipa ufunuo kwamba ardhi hii ilinunuliwa rasmi na Daudi. Ngoja nikuonyeshe andiko uweze kuona kwa nini wana wa Israeli wana uhalali wa kumiliki hapo, na vyovyote itakavyokuwa hawataweza kuondolewa hapo. Nazungumza mambo ambayo unaweza ukayaona ni mepesi, lakini si mambo ya wepesi kwa sababu ni mambo mazito kidogo. Nataka nikupe andiko hili uone namna gani ambavyo Daudi alinunua eneo ambalo Israeli ipo hata sasa na ina mamlaka ya kukaa hapo. Kitabu cha Samueli wa pili, tuangalie kitabu cha Samueli wa pili. Bado sijaanza somo langu la leo, tutaendelea tulipoishia jana. Naomba mtu wa Mungu usisinzie, shetani akakuweza, maana ajenda ya shetani ni kukuruhusu uje ibadani, lakini usitoke chochote, utoke kapa. Nikusii tu, jitahidi kivyovyote, shindana na hiyo roho ambayo inakufanya ujisikie mchovu, inakufanya usitaki kujifunza. Lakini niombe tu, tunazungumza mambo ya uzima wako, mambo ya uzima wangu. Yale yote tunayoyafanya hapa ndipo hitimisho la mambo yote, uzima wa milele. Samueli wa pili sura ya 24.
Samueli wa pili sura ya 24, Daudi akanunua ardhi kwa mtu mmoja anayeitwa Arauna. Samueli 24, niombe tu tuwe wasomi wa maandiko kwa sababu mambo mengi yameandikwa lakini hatuyasomi. Mstari wa 18 hadi 25, tuanzie hapo. Siku hiyo Gadi akamwendea Daudi akamwambia, haya, kwea wewe ukamwinulie Bwana madhabahu penye kiwanja cha Arauna Myebusi. Basi Daudi akakwea kama alivyoagizwa na Gadi, kama Bwana alivyoamuru. Huyo Arauna akatazama, akamwona mfalme na watumishi wake wakimjia. Arauna akatoka akasujudu mbele ya mfalme kifudifudi hadi chini. Arauna akasema, bwana wangu mfalme amemjia mtumishi wake kwa kusudi gani? Naye Daudi akasema, nimekuja kununua kwako kiwanja hiki cha kupuria ili nimjengee Bwana madhabahu, ili nimjengee Bwana madhabahu, ili tauni ipate kuzuiliwa kwa watu. Arauna akamwambia Daudi, bwana wangu mfalme na akitwae akatolee yaliyo mema machoni pake. Tazama, natoa ng'ombe hawa kwa sadaka ya kuteketezwa, tena vyombo vya kupulia na vyombo vya ng'ombe viko kwa kuni. Vitu hivi vyote, e mfalme, mimi Arauna nakupa wewe mfalme. Kisha Arauna akamwambia mfalme, Bwana Mungu wako na akukubali. Lakini mfalme akamwambia Arauna, la sivyo. Daudi anakataa kuchukua kiwanja bure, anataka kukinunua kwa uhalali. La sivyo, lakini kweli nitavinunua kwako kwa thamani yake, wala sitamtolea Bwana Mungu wangu sadaka za kuteketezwa isiyo ni gharimu chochote. Hivyo Daudi akakinunua hicho kiwanja cha kupuria na wale ng'ombe kwa shekeli 50 za fedha. Arauna alitaka kumpa Daudi eneo lile bure, na tena Arauna akataka ampe Daudi sadaka za kuteketezwa. Najifunza kitu hapa. Daudi anakataa sadaka, anasema ya kwamba siwezi nikachukua hii pasipo kutoa gharama yoyote. Kwa hiyo iko gharama. Kitu gani ambacho nataka nikusaidie ni kwamba eneo hili alilolinunua Daudi kwa ajili ya kumjengea Bwana madhabahu ndilo eneo ambalo Mfalme Sulemani alijenga hekalu la kwanza. Nakumbuka nilikwambia sababu ya Daudi kutokujenga hekalu lile ni kwa sababu Daudi alimwaga sana damu za watu wengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu Mungu anataka tumtolee mikono iliyotakata. Soma kitabu cha Yakobo sura ya 4 mstari wa 7 na wa 8, utaona ya kwamba nikaribieni nami nitawakaribia ninyi, asema Bwana. Nasema anaeleza kwamba muje na mikono iliyotakata, mioyo isiyo na nia mbili, anazungumza hapo. Kwa hiyo kitu gani nilichokuwa nakwambia? Nilikuwa nakwambia historia. Kwa hiyo mwaka 1948 wakarejea tena Israeli katika nchi yao mahali hapo. Sasa tangu wakati huo kumekuwa na vurugu mechi ya vita. Hata sasa unaendelea kusikia matetesi ya vita kwamba Israeli inapigana na Hamas katika upande wa Gaza. Ni vitu hivyo. Watu wa Mungu, tujitahidi sana kusoma Biblia kwa sababu Biblia haijaacha jambo lolote. Imezungumza mambo mengi ya siri. Hakuna jambo lolote ambalo laweza tokea hata mwaka 2030 ambalo halijaandikwa kwenye Biblia. Vita ya tatu ya dunia ipo, na Mungu akitupa neema nitakueleza itakuwa lini na kwa namna gani, kina nani watapigana na nani na itakuwaje. Vita ya kwanza imepita, ya pili imepita. Nakumbuka tulisoma Mathayo 24 inasema mtasikia vita na matetesi ya nini? Ya vita. Tumeshuhudia vita mbalimbali, si Majimaji uo, vita vya kwanza vya dunia, vya pili. Hivyo vyote ni ishara ya mwisho wa dunia. Bwana Yesu asifiwe sana. Uko pamoja nami mtu wa Mungu. Amen. Endelea kusikiliza kwa makini kwa sababu tunatamani kuelewa. Kwa hiyo Israeli wakarejea na hata sasa wako kwenye nchi yao. Nakumbuka nilikusomea andiko, Biblia inasema kizazi hiki hakitapita. Kizazi kilichoshuhudia Israeli ikiinuka, Israeli ule mtini ukichanua tena majani, umejijenga kuwa taifa. Na mimi nataka nizungumze na shetani.
Tukizungumza Israeli kama taifa lililoteuliwa, ni taifa ambalo haliwezi likaondolewa mahali pake. Hata kama Russia ama China vikiungana kutaka kumshambulia Israeli, haiwezi, kwa sababu kuna namna Israeli imejiimanisha kupitia maarifa ya Mungu. Hasa Israeli inamiliki teknolojia. Hebu fikiria nchi ndogo ambayo hata Tanzania inaweza ikaingia mara 50, lakini inatikisa mataifa, si kwa nguvu wala akili, bali ni kwa uwezo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wala usibeze Israeli, na kama ukipata neema iombee, kwa sababu iko baraka, ni taifa teule, na ndani yake alitoka Yesu Kristo ambaye kupitia yeye tuna neema hii. Na maana na sisi tumefanyika kuwa Israeli kupitia viuno vya Ibrahimu. Viuno vya Ibrahimu kwa namna gani? Kupitia Ibrahimu amezaliwa Yesu, na kupitia Yesu limezaliwa kanisa ambalo ni mimi na wewe. Kwa hiyo neema hii tuliyo nayo ni ya ajabu ajabu sana. Siku ya jana nikakwambia tuzungumze kitu kimoja kinachoitwa unyakuo wa kanisa. Baada ya kuangalia dalili za kurudi kwa Yesu, tukasema tunapoona watoto wetu wana viburi, upendo umepoa, watu kujipenda wenyewe kuliko Mungu, ni vitu ambavyo viko hivi sasa. Ishara moja ya kujipenda mwenyewe ni kujali mambo yako kuliko ibada. Namna gani ambavyo unaumia kukosa ibada zaidi unavyoumia kwenda kwenye biashara, shamba, watoto wako na kadhalika. Ni ishara ya kwamba upendo wetu umepoa mbele za Bwana. Siku ya jana tukaangalia kitu kimoja kinachoitwa unyakuo wa kanisa. Natamani niendelee hapo kidogo kwa sababu hatukuweza kuzungumza zaidi ila kugusa kwa uchache. Unyakuo huu utatokea lini, katika namna ipi, kina nani watanyakuliwa? Na kwa neema ya Mungu nitakwambia ni watu gani wenye sifa zipi watakaonyakuliwa, wenye sifa zipi, ili tuzidi kujitakasa na kutakasika kwa msaada wa Mungu aliye hai. Tuendelee katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu ile sura 24, mahali ambapo tulikuwa tunasoma jana. Mathayo Mtakatifu sura ya 24, tuendelee kuangalia hapo. Yako mambo mengi ya kiunabii ambayo yalizungumzwa. Nizidi kukusii mtu wa Mungu ya kwamba usichoke, tujifunze mambo haya kwa sababu ni mambo muhimu na ni mambo ambayo yamestirika katika ulimwengu wa roho. Hebu fungua Biblia yako. Mchungaji alitusaidia jana ya kwamba kila mmoja ajitahidi kuwa na Biblia, haijalishi anajua kusoma ama hajui kusoma, ni muhimu sana. Nikaona clip moja, Mbarikiwa anawafukuza watu ambao hawana Biblia kanisani. Alisimama akasema watu ambao hawana Biblia walioko hapa wasimame. Walisimama kweli kama watu watatu. Akawauliza kwa nini hamna Biblia? Baadaye akawaambia tokeni mwende. Sio kashangaa vitu hivyo vikawa hapa, kwa sababu kuna mama mmoja mtumishi wa Mungu alikuwa na imani kweli kweli, alikuwa hajui kusoma, lakini mama yule kwa imani akaamua kununua Biblia awe nayo, hajui kusoma, kwa imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Yote yanawezekana kwake yeye aaminie. Mungu anaangalia nia ya ndani ya kwanza. Sasa yule mama siku moja akashangaa tu, pasipo kufundishwa na mtu, kwa shauku yake ya ndani ya kutamani kujua, akajikuta anaweza kusoma. Najua kuna vitu ambavyo ukivifikiria kibinadamu naona haviwezekani, lakini kwa imani ya kuwa na Biblia akachukua hatua ya kuwa nayo. Alipokuwa ibada ya Alhamisi Jumanne ilipokuwepo, anaenda anabeba Biblia, hajui kusoma, watu wanajua hajui kusoma, lakini anaamini kwa msaada wa Mungu atatenda makuu. Ikawa hivyo. Kwa hiyo ni kusii mtu wa Mungu, hebu uwe na Biblia. Yaani ile kuwa nayo tu ni ishara kubwa sana mbele za Mungu. Kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura 24 tulisoma mstari wa 36, tukaishia mstari wa 39, tukaona lakini kuhusu siku ile na saa ile hakuna ajuaye, hata malaika walio mbinguni wala mwana, ila Baba peke yake. Kwa maana kama vile ilivyokuwa siku za Nuhu, ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu. Kwa kuwa kama vile siku zile Zilizokuwa kabla ya gharika, watu walivyokuwa wakila na kunywa, wakioa na kuolewa, hadi siku ile aliyoingia Nuhu katika safina, wasitambue, hata gharika ikaja ikawachukua wote. Ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu. Anasema kama vile ilivyokuwa siku za Nuhu, watu walikuwa wakioa na kuolewa, walikuwa wakiuza na kununua, ndivyo itakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu. Na nikakwambia jana ya kwamba hakutakuwa na ishara maalum ya kwamba jamani, ingieni ndani, Yesu anakuja leo, kanisa linanyakuliwa. Haitakuwepo. Ya kwamba shughuli zote, ya kwamba rais atoe habari kwenye mitandao ya kwamba jamani, kesho hakuna mtu atakayeenda kazini, itakuwa ni mapumziko kwa sababu kanisa litanyakuliwa. Haitakuwa hivyo, bali kila mtu atakuwa akiendelea na majukumu yake. Mwenye kuuza vitumbua atakuwa akiendelea na majukumu. Unyakuo hautaathiri kazi za mwanadamu. Kazi za mwanadamu zitakuwa zikiendelea kama kawaida. Ina maana unyakuo hautasitisha kulima shamba, mpango uliokuwa nao jana kesho kufanya. Hautasitisha kwenda kazini, hautasitisha mambo kadha wa kadha. Utatokea kana kwamba hakuna jambo lililotokea, lakini unyakuo utakuwa umetokea. Bwana Yesu atusaidie. Litakuwa ni jambo lisilo na taarifa. Na kuna kitu cha ajabu kitatokea. Watakaosikia parapanda na mwaliko wa Yesu kuja ni watakatifu pekee. Kama vile ambavyo kengele inagongwa, mwingine anasikia, mwingine asikii, ndivyo ambavyo itakuwa. Yaani tumekaa hapa, mwingine atasikia parapanda inapulizwa mbinguni, mwaliko wa Yesu unamuita kwenda mbinguni, na mwingine amekaa hapa hapa hatasikia. Yaani mtakatifu ndiye atakayekuwa na masikio ya kusikia Yesu anakuja kuninyakua, mwingine hatatambua. Mtu wa Mungu, acha nizungumze na moyo wako. Nikupashe tu habari ya vitu vilivyostirika ambavyo yamkini wewe unajua labda ni jambo ambalo jirani yangu atakuja kunichukua, mama leo twende kanisani. Hakutakuwa na sauti hiyo. Na ndio maana mimi kwa sasa nasisitiza ya kwamba wokovu na taa iwake moyoni mwako binafsi, ili niweze kushinda jambo hili. Inanihitaji nisimame binafsi, kwa sababu swala la unyakuo ni zaidi ya kuhubiri ninakokufanya, kwa sababu siku hiyo wahubiri wengi wataachwa, waliokuwa wamesimama kwenye mimbari kama mimi. Unyakuo utatokea, wasiende. Mapadri wengi wataachwa, mashehe wengi, washikadini wengi wataachwa. Kwa nini? Ule utakatifu haukuwemo ndani yao. Na ndio maana utakatifu ni zaidi ya mavazi. Yaani wewe hapo ulivyokaa, jisemeshe kwamba utakatifu ni zaidi ya nilivyofunga kitambaa, ni zaidi ya gauni nilivyovaa. Kwa nini? Kwa sababu utakatifu ni ndani na nje. Sasa mimi sijui moyo wako ulivyo hata sasa hivi, lakini Yesu anaujua. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kama ilivyokuwa siku za Nuhu. Wakati wa Nuhu walikuwa wanaoa, walikuwa na harusi, wengine na mipango ya harusi. Nuhu anahubiri kama anavyohubiri, jamani, Mungu ameniambia ya kwamba wakati wa mwisho umefika. Jamani, dalili ni 1, 2, 3, lakini watu hawasikii. Mimi nitashangaa, umesikia haya yanayofundishwa, lakini bado tabaki. Unajua nikwambie, siku hiyo itakuwa ni ya kushangaza, kwa sababu watakaoachwa ni walokole, waliokuwa wanasali, waliokuwa wanaomba, waliokuwa wanavunja. Kwa nini? Yako mambo kamilifu hayakuwemo ndani yao. Watu wa Mungu, ukisikia Biblia inasema tokeni siwajui ninyi, sio wapagani, ni watu waliolitia jina la Yesu, lakini wao hawakufanana na Yesu. Bwana Yesu atusaidie watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana watu wa Mungu. Wasitambue hata gharika ikaja ikawachukua wote, ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu. Shikilia sana. Yaani hawakutambua. Unajua kulikuwa na dhihaka sana wakati ule wa Nuhu. Wakati Nuhu amehubiri,
Ametengeneza ile safina imekamilika, na Mungu amemwambia Nuhu, sasa ingia wewe na wanyama na kadhalika katika safina, sasa nakwenda kuachilia gharika. Na Mungu akafunga mlango, akafunga mlango wa safina. Sasa kitu ambacho kilitokea, walisikia mahubiri ya Nuhu kwamba mvua itanyesha na itawaangamiza, lakini hawakuelewa. Mvua ilianza kama unavyoona kawaida, ikaanza kama manyunyu ya kawaida, ikaanza yakafika magotini, yakafika kiunoni, wakasema ni mvua ya kawaida itaisha. Lakini walijikuta hawawezi tena kuogelea kwa mvua ile. Walijikuta hata yule mpanda nazi anaweza kupanda nguzo TANESCO watengeneza umeme, walipanda, lakini hawakuweza kushindana na yale Mungu aliyoyasema. Unajua kuna wakati saa inafika kiburi cha mwanadamu kinaisha mbele ya Mungu. Ni ujanja tu na uzima huu. Watu wa Mungu, ngoja niwashirikishe jambo. Najua mchungaji hajalisema, lakini ngoja nishirikishe jambo. Siku ya jana nilijikuta katika namna ya kustaajabu. Naomba tu nikushirikishe jambo, mtu wa Mungu. Nilijikuta katika namna ya kustaajabu, nikashangaa mchungaji ananiambia nishindikize twende mahali. Sasa tukaenda mahali. Bwana, kuna mgonjwa mmoja ambaye alikuwa anahitaji maombi. Siku ya jana kiburi changu kilivunjwa vunjwa. Yaani nilijikuta ninasagika, ninasema hivi kumbe mimi ni mjinga kiasi hiki. Ninauma mafua hata ninashindwa kufanya kazi ya Mungu. Ninaisikia kichwa kinauma, ninasema leo siendi ibadani, ni mpuuzi mimi. Najua utanielewa, lakini nitakuonyesha picha hapa mara moja uweze kuona. Watu wa Mungu, kuna watu wanaumwa, kuna watu wana mateso. Tulimkuta mama mmoja kwenye mji ule, kichwa kimevimba, vimekuwa kama mtu ana vichwa vitatu. Na anasema kwa wiki mbili zilizopita alishangaa kuna uvimbe tu unatokea hapa, ukavimba kiasi kwamba jicho hili unaloliona likatoka, yani jicho likatoka. Ni mtu tuko naye mbele, tunaongea naye, anahitaji maombi. Yani alishangaa uvimbe unatokea hapa ukavimba wiki mbili zilizopita, si muda mrefu. Ina maana alikuwa na macho anaona, lakini yani jinsi nitakuonyesha hapo utaona. Anasema alikuwa mzima anaona, lakini wiki mbili jicho hili unaloliona lilitoka mithili ya mtu aliyeweka kitu kikatoboa jicho likatoka nje. Ina maana sasa ana jicho moja, anahitaji maombi, amelala. Anasema shida zake zimeanza tangu mwaka 2018. Amezunguka Bugando, ameenda Muhimbili, ameenda Moi, nadhani hata KCMC ameenda, lakini hakupata msaada wowote. Bwana Yesu atusaidie. Watu wa Mungu, Bwana Yesu atusaidie. Mimi nilipondwa pondwa nikasema, Mungu nihurumie. Yaani natamani nimwambie Mungu anirehemu kwa sababu kuna visababu nilikuwa navyo wakati fulani. Ninaumwa, ninatembea, lakini nashindwa kufanya kazi ya Mungu. Lakini kuna watu ambao hata yani unavyomwona miguu hii imekunjamana kama chuma kilivyokunjwa, anasema haiwezi kukunjika hivi. Ameshakondeana mtu wa Mungu mithili ya kuni. Hata mkono huu unayomuona mtoto huyu Mikaya ni afadhali. Watu wa Mungu, kuna saa inafika viburi vyetu Mungu anavivunja vunja. Unajua kuna kitu kinaitwa kiburi cha uzima, kiburi cha kuwa na afya, kiburi cha kufanya biashara, kiburi cha kutembea, yani kiburi cha sura. Ndio maana Yesu anazungumza kwamba msipende dunia, tamaa ya mwili, tamaa ya macho na kiburi cha uzima. Mimi nikwambie mtu wa Mungu, kama usipompenda Mungu kama ulivyo hivi sasa, ukiugua moyo kumpenda Mungu hautakuwepo. Hautakuwepo. Usipothamini uhai ulio nao ukaamua kumuishia Mungu. Yaani kuna mtu anataka aponywe, yaani kuna wakati roho inataka kukatika, anatamani msaada wa Mungu, lakini ndio mwisho umefika. Lakini sisi tuna neema, lakini tunaiangalia iko wapi, iko wapi, ninayo, unaichezea. Kuna watu wanaitafuta. Bwana Yesu atusaidie watu wa Mungu. Bwana Yesu atusaidie watu wa Mungu. Watu wa Mungu, tujifunze sana. Mambo ya Mungu yanatisha kama nini? Yanatisha kama nini?
Ni hatari sana kuchezea uzima ambao Mungu. Mimi niliogopa kwa sababu mambo haya nilikuwaga nayaona mtandaoni tu. Ninaona yapo, nilipokutana nayo nikajikuta, hebu jaribu kutazama hii. Jaribu kumtazama huyu mtu. Halafu ujaribu kuona. Watu wa Mungu, jaribu tu kuangalia. Hautaweza kutamani kuona. Hautaweza kutamani kuona. Hautaweza kutamani kuona. Maana ni hatari. Sasa leo hii wewe unalinga, Yesu anakuambia hivi, anakubembeleza, unakuwa ni kama mchumba anakuambia nakupenda, ameshika majani. Mungu wetu kuna wakati akichoka atakuacha kama ulivyo. Utahangaika, utahangaika. Na mimi nikwambie, Mungu akikukataa, hususan mimi na wewe tuliojua neema, amekukataa kweli kweli. Ni afadhali hata huyu. Mungu anaweza akamrejea na Mungu anaweza akamponya ukashangaa. Lakini mimi, watu wa Mungu, inatisha. Inatisha kama nini? Inatisha kama nini? Na nadhani tutawekea pia watu wa mtandao waweze kuona mambo haya ya kutisha, kwa sababu ni mambo ya ajabu mno. Na sisi tunachomwomba Mungu ni amponye tu mama huyu. Ameteseka mtu wa Mungu. Alikuwa kwenye ndoa kama wewe, amekaa amezaa watoto 6. Alikuwa ni mzuri, lakini ikaja kwa ghafla. Hakutaka, hakuita, hakuomba, lakini saa ilipofika, kiburi cha uzima. Kiburi cha uzima. Amen. Tuendelee. Nilikuwa natamani tu kukutazamisha hapo ili mioyo yetu ipondwe pondwe, imwishie Mungu, imwishie Mungu, maana mambo ni mazito sana. Hatujui uzima ulio nao kesho utakuwa nao. Na mimi nilikwambia mbele yako kuna vitu viwili. Kabla Yesu hajaja kuna magonjwa, kuna shida, lakini kuna kifo. Na hapo ndipo Yesu aweza kuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua niwasaidie kitu hiki watu wa Mungu. Si unaona Mungu ametusaidia kwenye madhabahu hii, anasema hakuna mauti yoyote itakayotokea hapa. Lakini nikwambie kitu, si kwamba hatutakufa. Si kwamba hatutakufa. Yaani wewe sio chuma, hutaishi milele. Lazima wakati ukifika utavunwa tu. Ni agano la Mungu ili kutokuifedhehesha madhabahu, lakini haimaanishi mwanadamu kama mwanadamu hatakufa. Tutakufa. Sasa tusiishi kwa viburi, kwa sababu Mungu ametuahidi, na tuichukulie ile ahadi kwa uthamani, kwa kuishi nayo kwa uangalifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Twende mstari wa 40. Wakati ule watu wawili watakuwako shambani, mmoja atwaliwa, mmoja aachwa. Wanawake wawili watakuwa kisaga, mmoja atwaliwa, mmoja aachwa. Kesheni basi, kwa maana hamjui ni siku ipi atakayokuja Bwana wenu. Lakini fahamuni neno hili, kama mwenye nyumba angaliujua ule wakati mwizi atakaokuja, angalikesha, wala asingaliache nyumba yake kuvunjwa. Kwa sababu hiyo, ninyi nanyi jiwekeni tayari, kwa kuwa katika saa msiyoitazamia mwana wa Adamu yuaja. Katika saa tusiyoitazamia, saa hata saa hii tunapoongea, na ujio wa Yesu hautabagua kusubiri mzunguko wa jua ya kwamba Marekani iwe mchana na huku iwe mchana. Mahali pengine itakuwa ni usiku, pengine ni mchana. Mahali pengine itakuwa ni asubuhi, pengine ni alfajiri. Ili mradi ni saa aliyoiona Bwana anafaa kuja, atakuja wakati huo. Haijalishi uko bafuni unaoga, ulienda chooni ama wapi, lakini saa ya Yesu kuja itakuwa ni moja, wakati mmoja, na hakuna atakayeamua kumkataza Yesu usije, kwa sababu wakati umetimia, ni sasa. Unajua Yesu ametubembeleza sana kutuambia maneno ya upendo, lakini kuna wakati utafika hautasikia upendo wa Yesu ila ghadhabu, na hiyo ndio dhiki kuu, kwa sababu baada ya unyakuo atakaye baki hapa ni yule atakayekutana na dhiki kuu. Soma habari ya Ufunuo, utakutana na vitasa 7, vitasa 6, nadhani ni mihuri 9 na vitasa 7 kama sijakosea, lakini utasoma habari za Ufunuo. Hayo yote yatafika baada ya kanisa kunyakuliwa. Biblia inasema mwanadamu ataadimika kama dhahabu.
Kwa sababu ni wakati umefika wa Mungu kujilipiza kisasi. Ni wakati wa Mungu kujilipiza. Alikuambia utende mema ukakataa. Sasa vuna mema katika uovu ni kitu ambacho hakiwezekani. Kumbuka, apandacho mtu ndicho atakachovuna. Nilikwambia siku ya kwanza ya kwamba laiti ungejua ukitenda mema ni kwa ajili ya faida ya moyo wako, ungelitenda kweli kweli. Na laiti kama ungejua ukitenda mabaya ni kwa hasara ya nafsi yako. Hakuna mtu anaweza kutenda tendo akamkomoa mtu mwingine, unajikomoa mwenyewe. Ukiiba 50 umejikomoa. Ukisema uongo haumkomoi mchungaji wala Mungu haumkomoi, ni hasara ya maisha yako, kwa sababu Mungu ameweka mbele yako uzima na mauti. Kwa hiyo saa tusioizani mwana wa Adamu yuaja, watu wawili watakuwa wamelala, mmoja atwaliwa, mwingine achwa. Mara nyingi huwa anazungumza anasema, haimaanishi ya kwamba ni watu wawili katika namna hiyo, ila inamaanisha hapo kutakuwepo na watu wa aina mbili, mtakatifu na asiye mtakatifu. Lazima mmoja aende, mwingine abaki, watu wawili. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi ni wafanyabiashara wanauza nguo na vitu hivyo? Hebu nyosha mkono kama uko hapa. Amen. Nakwambia siku hiyo baada ya tendo hili la ghafla, ni hakika kama wewe uliokoka na umebaki na unafanya biashara ya nguo, basi utapata nguo nyingi. Yaani wewe ukijiona umeanza kushangaa nguo ya mtu imebaki, huwa naangalia kuna clip moja, mchungaji mmoja anafundisha, nadhani walitengeneza, lakini ina maana ulimwengu wa roho. Anafundisha yuko madhabahuni kama hivi, wakashangaa tu maiki inaanguka, nguo zinaanguka, mchungaji hayupo. Sasa ole wako wewe utakayeshuhudia nguo za mchungaji zimeanguka na wewe haujaenda, itakuwa ni hasara. Tambua umebaki, na tambua kuna wakati unaokuja neema imeondolewa, sasa ni ghadhabu ya Mungu inakwenda kumimina. Mara nyingi wanapenda kutoa ushuhuda wa mchungaji mmoja, ushuhuda wa kweli huu, niruhusu tena niuzungumze. Mchungaji mmoja alikuwa na kanisa kubwa sana la watu 3,000, na mchungaji huyu alikuwa amekwisha kuwa maarufu mpaka nchi za nje, kiasi kwamba utumishi wake ameanza kufanya mpaka kuvuka mipaka. Sasa siku moja akiwa yuko kwenye ndege anasafiri kwenda huduma mahali, kumbuka ni mtumishi wa Mungu na anamtumikia Mungu, amepata neema ya kwenda mpaka nchi za nje kumtumikia Mungu, na safari aliyokuwa nayo ilikuwa ni kwenda katika utumishi. Sasa alipokuwa kwenye ndege, ghafla akapitiwa na usingizi, akaota ni kama ndoto, Mungu anamsemesha akamwambia hivi, mchungaji wangu fulani fulani, ndiyo kanisa lako lina watu 3,000, ni kweli, lakini katika watu 3,000 hao ninaowatambua ni watatu peke yake. Lakini mchungaji wangu, katika hao watatu wewe haumo. Ni mchungaji anajulikana Tanzania, anajulikana duniani, watu wanasema ni mtumishi wa Mungu, lakini mbele za Mungu hatambuliki. Bwana Yesu asifiwe sana. Waitwao ni wengi, wateule ni wachache. Nikakupa mfano wa namna Yesu alivyoenda kupanda mlimani kuomba. Wanafunzi 9 wakabaki chini, watatu wakaenda naye. Iko maana katika habari za mwisho. Kwa nini hawa 9 wabaki? Unajua, tusome Biblia kama hadithi, tujiulize mara mbili mbili. Ni ishara ya kwamba watakaochukuliwa idadi yao sio nyingi, watakaobaki ni wengi. Sasa niambie wewe kama mchungaji, umejiaminisha mbinguni unaenda hata Yesu akija. Utumishi uliofanya unauona wa maana, lakini Mungu anakwambia haumo. Ungelifanya nini? Anakwambia unaimba kwaya, ni mwana maombi, unaomba, unamtumikia katika idara fulani, lakini mbona sikutambui? Mchungaji yule alirudi akaenda kanisani akasema, jamani, kuanzia leo mimi ninakaa kiti cha nyuma nifundishwe. Afadhali hata yeye alipata moyo uliopondeka, maana angelikuwa mwingine, wachungaji wa leo wangelijihesabia haki na kusema huyo ni shetani toka, angelikemea. Yamkini angeliwaambia na washirika wake, mnisaidie Ananiwinda, lakini ni Mungu anamsemesha. Kama jinsi ambavyo watu wanapinga maonyo ya Mungu, wanasema si Mungu, wanasema si Mungu, lakini kumbe Mungu anawaonya. Wanaole kwa sababu saa ya uangamivu wao imekwisha kuwadia. Bwana Yesu atusaidie sana. Biblia inatuambia tukeshe, maana hatujui siku wala saa. Watu wa Mungu, ni hatari, inatisha. Hakuna atakaye kuaga ya kwamba ninaondoka. Na nimekwambia kama sumaku inavyovuta chuma ndivyo itakavyokuwa. Ni sharti utakatifu uwe ndani yako, na Yesu aliye mtakatifu, ipatikane neema ya kuvutwa kwenda juu. Nikupe mfano huu. Kuna tofauti kati ya kuku na ndege, ingawa wote wana mabawa mawili. Wakati ambapo mwewe anatokea ili kuchukua kuku, hebu tuchukulie mfano, kuku yuko hapo na ndege yuko hapo. Ni dhahiri ya kwamba ndege atapaa moja kwa moja kwenda juu, lakini kuku atajaribu kupaa, atajikuta yuko chini. Sasa ndivyo wewe ambaye ulikuwa mtakatifu vuguvugu, utajaribu kutaka kupaa, lakini utarudi chini, kwa sababu ile nguvu ya uvutano wa utakatifu haijafika viwango vya kuvutwa kuelekea mbinguni aliko Yesu. Bwana Yesu atusaidie. Maaskofu wengi watabaki, wachungaji wengi watabaki, viongozi wengi wa dini watabaki. Ndio maana watu wa Mungu, mahali hapa tunahubiri kweli. Chagua mwenyewe kuishi kweli au kuikataa, lakini ni wazi upendo wa Mungu hautaki mtu yeyote abaki. Nilikusomea jana, anasema anataka kila mtu aifikirie nini? Toba. Hatamani, si lengo la Mungu, hatamani. Ndio maana anang'ang'ana na wewe, ingawa unamkataa, lakini anapoona dhiki ile ya kwamba baada ya unyakuo mwanangu hataweza kuvumilia, anatamani akusaidie. Hebu kubali kuvutwa na Mungu sasa, maana hata saa anakuvuta. Na watu wa Mungu, saa ya upembelezi wa Mungu imefika mwisho, imefika mwisho. Bwana asema walio wake anawajua, na kila alitajaye jina la Bwana na ajioshe au ache uovu. Bwana Yesu atusaidie sana. Biblia inasema tutalitafuta neno hatutaliona wakati huo, litakuwa adimu. Utatamani kuhubiriwa utakatifu hautauona, utatamani kumwona. Wakati huo kila mtu atakuwa busy, mchungaji mwenyewe. Na kibaya zaidi, sisi walokole ndio tutajua tumeachwa, maana wapagani hawajui. Tumejifunza, tunajua. Unaona wewe ukienda kutoa taarifa ya mwanao aliyejitakasa, nimepotelewa na mwanangu, ukaanza kuzunguka sokoni na mtafuta, yamkini alienda huko, ni wazi umebaki. Bwana Yesu asifiwe sana. Unyakuo ni jambo la kutisha, ni jambo la ajabu. Mathayo 7:21 anasema si kila aniambiaye Bwana Bwana atakayeurithi ufalme wa nini? Bwana Yesu atusaidie. Watu wa Mungu, hebu tupondwe mioyo yetu. Tusiwe tena na wokovu wa kusukumwa, wokovu wa kulazimishwa. Omba. Kama usipoomba, nikamsikia mchungaji mmoja niliwahi mshuhudia Dar es Salaam, ana kanisa Dodoma, akawa anafundisha somo zuri sana. Anasema hivi, kwa mwenda mbinguni swala la kuomba sio ombi, ni amri. Maombi sio ombi kwamba jamani omba. Biblia inasema imewapasa kumwomba Mungu. Haisemi mkitaka muombe, haisemi ukipata muda uombe. Inasema ni lazima, ni muhimu, sio hiari, lazima uombe. Akasema kutokuomba ni dhambi kama dhambi nyingine. Siku zote hakujawahi kuwa na matunda bora katika kuhimizwa kufanya jambo fulani isipokuwa uhiari wa kufanya. Mambo ya rohoni sio mambo ya shuleni ya kushikiana viboko fagia. Mambo ya rohoni yanahitaji ujielewe wewe ni nani, na umpende Mungu yeye ni nani, umjue ni baba kwako, anakupa uhai, anakupa uzima, anakupa 500 ya kununua kitumbua. Umpende Bwana ndani ya moyo wako itoke ibada, si ya kulazimishwa, sio kusema piga makofi, sio kusema piga magoti. Yaani kwa Mungu aliye ndani yetu anatufanya kupondwa pondwa kiasi kwamba tunajikuta tunafanya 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 pasipo kusukuma. Ukiona kusukuma kwingi, hakuna utumishi hapo.
Mungu anakusemesha mchana wa leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nakumbuka baada ya unyakuo tutaenda kwenye taji na harusi ya mwana kondoo, kuvalishwa taji. Tukamsikia Mungu hapa siku moja anazungumza, anasema hakuna mtu aliyemuita akalie kiti. Ana maana kila mmoja aliyemuita ameweka kitu ndani yake, na kupitia kitu hicho atapata thawabu. Bwana Yesu atusaidie. Hebu tusome maandiko haya katika Wathesalonike wa kwanza. Wathesalonike wa kwanza, tusome maandiko haya tuone kitu fulani ambacho kitatokea wakati wa kunyakuliwa. Ni kitu cha ajabu sana. Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 tuanzie mstari wa 13. Biblia inasema, lakini ndugu, hatutaki msijue habari zao waliolala mauti, msije mkahuzunika kama na wengine wasio na matumaini. Maana ikiwa tunaamini ya kwamba Yesu alikufa akafufuka, vivyo hivyo na hao waliolala katika Yesu Mungu atawaleta pamoja naye. Kwa kuwa tunawaambieni haya kwa neno la Bwana, kwamba sisi tulio hai tutakaosalia hata wakati wa kuja kwake Bwana, hakika hatutawatangulia wao waliokwisha kulala mauti. Kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu, ili tumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele. Basi farijianeni kwa maneno haya. Mstari wa 16 anasema, kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu. Ina maana atashuka na mwaliko wa parapanda ya Mungu. Na nimekwambia hapo ya kwamba atakayesikia hii parapanda ni yule mtakatifu. Nikakutolea mfano, hata kama tumekaa hapa lakini Yesu akaja wakati huu, atakayesikia parapanda hii ni yule aliyejitakasa na kufanya mweupe mavazi yake. Ina maana jirani yako kama akiwa na uchafu hatasikia parapanda. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna kitu ambacho kitatokea. Biblia inasema katika mstari wa 14, maana ikiwa tunaamini ya kwamba Yesu Kristo alikufa akafufuka, vivyo hivyo na hao waliolala katika Yesu Mungu atawaleta pamoja naye. Sasa sikia kitu cha ajabu. Wakati parapanda itakapolia kwa ajili ya kunyakuliwa, wa kwanza kusikia parapanda hiyo hatakuwa wewe mtakatifu uliye hai, atakuwa ni mtakatifu aliyekwisha kufa, ndiye atakayekuwa wa kwanza kusikia parapanda hiyo. Ina maana hata yule aliyekufa katika utakatifu ataweza kusikia anaitwa kwenda mahali. Ina maana mimi niliyejitakasa na ni mtakatifu bado ni hai na Yesu amekuja, sitaweza kusikia kwanza, ila yule aliyetangulia atafufuliwa kwanza yeye, na ndiposa na sisi kuna tendo moja litatokea, na hili ni kubadilishwa miili. Kwa hiyo wakati wa unyakuo utakapotokea, kuna kitu kitaambatana na hicho kinachoitwa ufufuo wa kwanza, yaani ufufuo wa uzima. Ufufuo wa kwanza, wataanza kufufuliwa waliokufa kwanza, watafufuliwa na kuvishwa miili mipya, lakini tutafuata sisi tulio hai, na sisi sasa ndipo tutabadilishwa miili na kuelekea kule. Nikusomee maandiko haya katika Wakorintho wa kwanza sura ya 15. Hebu fuatilia na mimi habari hizi uweze kuona. Wakorintho wa kwanza hii sura ya 15, Paulo anazungumza kwa habari ya namna ufufuo utakavyokuwa.
Anasema ikiwa kama Kristo hakufa na kufufuka, imani yetu ni bure. Anazungumza hivi, anasema imani yetu inatokana na kushinda alikokushinda Yesu. Sasa tusome mstari wa 50. Ndugu zangu, nisemayo ni haya, ya kuwa nyama na damu haziwezi kurithi ufalme wa Mungu. Yaani nyama hizi, miili hii haitakuwa na uwezo wa kurithi ufalme wa Mungu, wala uharibifu kurithi kutokuharibika. Biblia inasema mwanadamu ni mavumbi, mwanadamu ni kama ua la kondeni. Ina maana huyu mwanadamu unayemwona sasa, aliyekupa shape namba 8, huyu mwanadamu aliyekupa weupe, huyu mwanadamu unayetia wanja halafu unaona unapendeza, Biblia inasema huyu mwanadamu anaharibika. Kwa hiyo huku kuharibika hakuwezi kurithi kutokuharibika. Ni sharti kuharibika kuvikwe kutokuharibika. Hapo ndipo kuweza kurithi ufalme wa Mungu. Angalieni nawaambia ninyi siri, hatutalala sote, yaani hatutakufa sote, kwa maana unyakuo utakapotokea utakuta wengine bado wanaishi. Lakini Paulo anasema kuna tendo litatokea kwa wote, haijalishi alikufa ama yu hai sasa. Ni tendo gani hili? Anasema angalieni nawaambia ninyi siri, hatutalala sote, lakini sote tutabadilika. Sote lazima tubadilike. Nisikilize, hawatabadilika waliokufa katika dhambi, na ufufuo huu wa kwanza hawahusu wenye dhambi. Wakati wa kunyakuliwa, watakaofufuliwa ni watakatifu peke yake. Ina maana mtu aliyekufa katika dhambi ataendelea kubaki jehanamu, anateseka, hatafufuliwa. Kuna ufufuo utafuata baadaye sana, lakini huu wa kwanza unawahusu watakatifu. Walio hai watabadilishwa mili, waliokufa watafufuliwa, watabadilishwa mili. Sote tutakuwa hali moja. Mstari wa 52 anasema kwa dakika moja kufumba na kufumbua, wakati wa parapanda ya mwisho. Tumesoma Wathesalonike wa kwanza ile sura ya 4, umeona parapanda italia. Na hapa Paulo anazidi kuzungumza ya kwamba wakati ule wa mwisho, kwa dakika moja kufumba na kufumbua, like a twinkling of the eye, yani kama unavyochezesha kope unafumba na kufumbua, ndivyo itakavyokuwa. Halitakuwa tendo la dakika, litakuwa kama unavyofumba na kufumbua, itakuwa imetokea. Kufumba na kufumbua ndio wakati wa parapanda ya mwisho, maana parapanda italia, italia na wafu watafufuliwa wasiwe na uharibifu, nasi tutabadilika. Maana sharti huu uharibikao uvae kutokuharibika, na huu wa kufa uvae kutokufa. Bwana Yesu atusaidie sana. Lazima sote tubadilike. Ndio maana Mungu anataka kuvunja vunja viburi vyetu. Huu mwili watu wa Mungu unaharibika. Na nilikwambia siku moja nikakufundisha, adui wa kwanza wa wokovu wako ni mwili wako, kwa sababu mwili ndio unawaka tamaa, kwa sababu mwili ndio unatamani vitu ambavyo Mungu hataki. Kwa hiyo lazima huu uharibike, alafu Mungu aulete mwingine. Maana kama dhambi iliingia kupitia Adamu, basi uhai umekuja kupitia Adamu wa pili, Yesu Kristo. Uharibifu uliingia kupitia Adamu, lakini yuko Yesu aliyefanyika uharibifu akawa tena kiumbe kipya, na sisi kwa tendo hili itakuwa vivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unyakuo utakapotokea utaambatana na kufufuliwa kwa wafu, lakini watakatifu. Ina maana kama uko hapa na unyakuo ukatokea sasa, atakayekuwa na uwezo wa kunyakuliwa na kubadilishwa mwili ni mtakatifu. Wataanza kwanza waliokufa, watafufuliwa, wataungana na sisi duniani, halafu tutabadilishwa sote, ndipo wote tutaelekea mbinguni kumlaki Yesu. Nataka nizungumze na wewe kitu hapa kabla sijaendelea zaidi. Nataka nikupe tofauti kati ya unyakuo na kurudi kwa Yesu mara ya pili. Tofauti kati ya unyakuo na kurudi kwa Yesu mara ya pili. Nisikilize tu nikusaidie hapa, maana yanaweza yakakuchanganya. Nilikwambia baada ya dalili za mwisho wa dunia utafuata unyakuo. Baada ya unyakuo itafuata dhiki kuu. Baada ya dhiki kuu taji la harusi ya mwana kondoo itakuwa ikiendelea huko mbinguni. Baada ya hapo, namba 5 ni kuja kwa Yesu mara ya pili. Sasa nataka nikupe tofauti kati ya unyakuo na kuja kwa Yesu mara ya pili. Tofauti ya kwanza, katika unyakuo Yesu anakuja kama bwana harusi kumchukua bibi harusi wake, yaani kanisa takatifu lisilo na mawaa. Katika unyakuo Yesu anakuja kama bwana harusi alivyopambwa kumchukua bibi harusi. Na ninapozungumza bibi harusi nazungumza watakatifu waliotengwa, sio dhehebu fulani, sio kanisa fulani, sio jengo fulani, bali muamini aliamua kuishi maisha matakatifu yasiyo na waa wala ila. Lakini kuja kwa Yesu mara ya pili, bwana harusi Yesu Kristo anakuja pamoja na bibi harusi kutoka huko juu na kuja duniani kutawala miaka 1000. Yaani katika unyakuo Yesu atakuja kulichukua kanisa, lakini kuja kwa Yesu mara ya pili, Yesu atakuja na lile kanisa lililonyakuliwa duniani kwa ajili ya kutawala miaka 1000. Bwana Yesu asifiwe sana. Tamani sana kuyashika haya kusaidie mtu wa Mungu. Nirudie tena kusema katika unyakuo itakuwa ni Yesu bwana harusi atakuja kumchukua bibi harusi na kwenda naye. Lakini kuja kwa Yesu mara ya pili atakuja pamoja na kanisa lililonyakuliwa pamoja na bibi harusi waliokuwa huko miaka 7 wakisherehekea na kuvikwa taji, atakuja nao duniani kwa ajili ya kutawala miaka 1000. Tofauti ya pili, katika unyakuo Yesu anakuja na kukutana na watakatifu wake mawinguni walioko hapa duniani. Ina maana katika unyakuo Yesu hatakanyaga dunia, lakini kuja kwa Yesu mara ya pili, Yesu atakanyaga dunia, atakanyaga mlima Mzeituni. Tusome kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya, niangalia hapa Matendo ya Mitume sura ya kwanza. Kuna kitu ambacho kinazungumzwa hapa. Nakupa tofauti kati ya kuja kwa Yesu mara ya pili na unyakuo. Kuja kwa Yesu mara ya pili tutakuzungumza mbele kama Mungu akitupa neema ya kuzungumza, lakini natamani tu nikutofautishie hivi ili uweze kuelewa. Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 18, wa 11. Tuanzie mstari wa 10. Walipokuwa wakikaza macho mbinguni, yeye alipokuwa akienda zake, yaani Yesu akipaa, tazama watu wawili wakasimama karibu nao wenye nguo nyeupe, wakasema, enyi watu wa Galilaya, mbona mmesimama mkitazama mbinguni? Huyu Yesu aliyechukuliwa kutoka kwenu kwenda juu mbinguni atakuja jinsi hiyo hiyo mlivyomwona akienda zake mbinguni. Ina maana kama jinsi alivyopaa, mahali alipopaa ndivyo atakuja tena hivyo hivyo. Hapa kunazungumzwa kuja kwa Yesu mara ya pili, sio unyakuo. Unyakuo atakuja ataishia mawinguni hewani, halafu watakatifu watavutwa kama sumaku kumfuata aliko. Hakuna dunia itakayomuona wala mtu hatamuona. Lakini kuja kwa Yesu mara ya pili, atakuja na kukanyaga mlima Mzeituni, mahali alipopaa watu 500 wakashuhudia kupaa kwake. Ndivyo atakuja jinsi hiyo hiyo, na hatakuja peke yake, atakuja na mimi au wewe tulionyakuliwa mara ya kwanza tukaenda huko. Tutakuja, lengo letu ikiwa ni kutawala dunia miaka 1000, millennium. Sijui kama natamani kutawala na Yesu, maana wakati huo tutakuja kutawala itakuwa imepita miaka 7. Wakati sisi tukiwa huko hewani tunashangilia, tunaimba haleluya, Bwana Kondoo ameshinda na sisi tumeshinda, tunavikwa taji. Mimi sijui una shauku gani, lakini nilipogundua ya kwamba baada ya kuokoka ninapaswa kuitafuta kazi, ninapaswa kulitafuta taji na kaza mwendo, maana nitakaponyakuliwa kila mmoja atakuwa anavalishwa taji kulingana na namna alivyofanya hapa duniani.
Niseme sisi kwa sababu na mimi ninatamani na nina shauku ya kunyakuliwa. Miaka 7 huku duniani itabaki, aliyebaki atakutana na kitu kinachoitwa dhiki kuu, mateso, inaitwa taabu ya Yakobo. Watu wa Mungu, atafunuliwa mnyama aitwaye mpinga Kristo, atatawala dunia. Nitakueleza wakati utakapofika dhiki kuu itakuwaje, uweze kuona na uweze kuogopa. Lakini Yesu atakapokuja atashuka pamoja na watakatifu, watakuja kuitawala dunia miaka 1000. Wakati huo dunia imetapatapa, hakuna kiumbe hai hata kimoja, maana mapigo yameachiliwa duniani, vitasa vimemiminwa, mihuri imemiminwa. Yaani wakati wa Mungu kujilipiza kisasi umefanyika. Mpinga Kristo amepigana vita, ametesa wanadamu. Hapo ndipo Yesu atakuja kutawala dunia miaka 1000. Biblia imesema miaka 1000 itapita kama kufumba na kufumbua. Kwa nini? Kwa sababu miaka 1000 ni siku moja kwa Mungu. Nikupe tofauti ya tatu kati ya unyakuo na kurudi kwa Yesu mara ya pili. Tofauti ya kwanza tumesema anakuja kama bwana harusi kuwachukua bibi harusi, ina maana hata kanyaga duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana tofauti ya tatu, kunyakuliwa kwa kanisa kutatokea kabla ya dhiki kuu kuanza, lakini kuja kwa Yesu mara ya pili kutatokea baada ya dhiki kuu. Ina maana kunyakuliwa kwa kanisa ni kabla ya dhiki kuu, ni kabla ya mpinga Kristo kufunuliwa, ni kabla ya mateso, ni kabla ya kujitetea kwa damu yako. Lakini kuja kwa Yesu mara ya pili itakuwa ni baada ya dhiki kuu, baada ya miaka 7. Ina maana kunyakuliwa kwa kanisa kutakuwa kabla ya miaka 7 kuanza, lakini kuja kwa Yesu mara ya pili itakuwa ni baada ya miaka 7 kuisha. Kwa nini miaka 7? Utajiuliza kwa nini miaka 7? Natamani nikusaidie nikuibie siri. Soma kitabu cha Danieli. Danieli akiwa katika nchi ya Babeli, Biblia inasema Danieli akaamua kufunga na kuomba, amuulize Mungu kwa habari ya taifa lake. Ndipo akagundua hesabu ya miaka iliyotabiriwa, miaka 70. Sasa miaka 69 ilikwisha kupita. Nitakueleza Mungu akinipa neema ilipitaje. Umebaki mwaka mmoja, yani majuma 70. Danieli alifunuliwa majuma 70, na juma moja lilikuwa linabeba miaka 7. Yani kwa mfano siku 7, siku moja ni mwaka mmoja, siku ya pili ni mwaka wa pili. Sasa juma hili la 7 kutimiza miaka 70 ya taifa la Israeli ndilo litakuwa hili lililosalia, lililohifadhiwa kwa ajili ya ukombozi wa taifa la Israeli. Najua nazungumza vitu vigumu ambavyo hautavielewa, na hili shika hivyo hivyo ya kwamba bado juma moja kati ya majuma 70 aliyopewa Danieli kwa ajili ya watu wake, majuma 69 yamekwisha pita, bado juma moja ambalo limehifadhiwa, na hili litaanza tu mara baada ya unyakuo kwa ajili ya Israeli. Ni wakati ambao Mungu anataka kushughulika na Israeli, Israeli ipate kumwombolezea Mungu Masihi na iweze kuokolewa. Bwana Yesu atusaidie sana. Umeelewa hayo mtu wa Mungu? Umeelewa hayo mtu wa Mungu? Nimekwambia wakati wa unyakuo kuna ufufuo wa kwanza utatokea. Sasa hapa kuna ufufuo wa namna mbili utakaotokea. Kuna ufufuo utakaotokea wakati wa kunyakuliwa, na kuna ufufuo utakaotokea wakati wa kuja kwa Yesu mara ya pili. Huu unatofautiana kivipi? Ufufuo wa unyakuo ni huu sasa wa kubadilishwa twende mbinguni. Lakini kumbuka, baada ya kwenda na Yesu dunia itabaki kama ilivyo. Waliobaki waliokuwa wanasali kama kawaida, lakini wakaachwa watabaki hapa, wataendelea kuteseka na dhiki kuu. Sasa kama mtu akikaza moyo na kuishindania imani, lakini kwa damu yake akafa, Yesu atakapokuja mara ya pili atamfufua kwanza, ili aungane na watakatifu wa kwanza waliofufuliwa wakati wa unyakuo, ili waweze kutawala na Yesu. Mimi nikwambie, umeshindwa kuvumilia dhiki kidogo ya kushinda njaa ambayo unaipata wakati huu wa neema.
Utaweza kuvumilia dhiki ile wakati neema ikiwa haipo? Umeshindwa kuvumilia mateso kidogo ya kuhangaika na familia, mmeo hayupo, hata unamkosea Bwana kwa kuwaza kwako, hata unamkufuru Bwana, utaweza kuvumilia yale mateso ya mpinga Kristo yatakayokuwepo baada ya kunyakuliwa? Maana yatakuwa ni hatari, hakuna atakayeweza kukwepa mateso haya. Bwana Yesu atusaidie. Yaani baada ya unyakuo Mungu atapisha miaka 7 kwa dunia. Miaka 7 hii imegawanyika katika namna mbili, 3.5 ya kwanza na 3.5 ya pili. 3.5 ya kwanza itakuwa ni shughuli ya mpinga Kristo kuwabandika watu chapa 666. Hapa atakuwa mfalme wa amani, atafanya agano na taifa la Israeli. Hii 3.5 ya kwanza itakapoisha, baada ya kuisimamisha sanamu yake katika hekalu, halafu ikasimama chukizo la uharibifu na Israeli ikatambua, kumbe huyu alitudanganya. Itaingia katika vita na mitutu na nguvu. Sasa dhiki itakuwepo, mateso. Miaka 3.5 ya mwisho itakuwa ni pata pata shika, hakuna atakayeweza kusaidia. Okay, nikutie moyo, kama utabaki, jitahidi uweze kuvumilia kukatwa mguu, ili Yesu atakaporudi mara ya pili aweze kukuchukua. Kama tabaki mara ya kwanza, kaza moyo, jitahidi kukatwa sikio, kesho lingine, mkono mwingine, na mpinga Kristo atatesa watu pole pole. Lengo lake si kukuua, uteseke, ukane Yesu, umkubali yeye. Amua leo, neema ingalipo. Ni kama hadithi ya kutungwa, lakini nyakati zitakapofika haya yote utayasikia. Yaani yeye atatamani kuwatesa watu taratibu, atakuwa na wajumbe wake, watapita kila kaya, kila mahali, kwa sababu wakati huo utakuwa, yani atakuwa anatawala dunia, anajua Neema kuna watu wangapi, wako wapi, anakutafuta mahali ulipo. Mtumishi Joyce, unamtaka Yesu? Mimi bado namkiri Yesu. Kidole cha mwisho kinaenda kesho. Yani mpaka utakapokoma. Watu wa Mungu, watu wa Mungu, hebu fikiria maumivu unayopata unapoungua moto unapiga jikoni. Nafikiria wakati mpinga Kristo anakuja na chuma ameweka kwenye moto, anasema unamkubali mtumishi Nestori Yesu? Ndio. Anachukua lile lichuma analiweka mgongoni. Wateule wa Bwana, tumwamini Kristo, neema ingalipo, maana saa yaja wokovu hautakuwepo. Wokovu ni sasa. Yaani kama mateso kidogo unamkana Kristo, si hata kabla hujakatwa kidole cha mguu wa kushoto umeshasema simtaki, simtaki, umeshamkataa kama Petro. Na hakuna kitu kinauma mwanadamu anachojitahidi kujitetea kama maumivu ya mwili wake. Yuko tayari kumkana baba yake ili awe salama. Sasa mteule wa Bwana, neema haipo, utabaki mwenyewe. Utaweza kweli kukiri Yesu ni Bwana? Wakati wa uzuri hautamsaidia mtu, umba namba 8 halitamsaidia mtu. Waliokusikia kila mmoja atakuwa busy kivyake na kuitetea roho yake. Wengine roho zao watakuwa wamekwisha ziuza kwa shetani. Umebaki wewe ambaye ulikuwa unashika Biblia, imani ya kupipu, imani ya njoo kanisani nisije, njoo kanisani nitaenda wiki mbili, mchungaji ajue nipo, baadaye nitasizi kidogo, nitaenda tena. Imani haba katika ufalme. Bwana asema atakapokuja mwana wa Adamu, je, ataikuta imani duniani? Saa ya wokovu ni sasa. Tutapataje kupona tusipoujali wokovu mkuu namna hii? Hakutakuwa na wokovu baada ya hayo. Yaani unyakuo ukitokea sasa, Mungu atusaidie, Mungu anisaidie nisiwepo. Watu wa Mungu, hebu na tutengeneze mambo ya nyumba yetu, na kizuri au kibaya, kama unyakuo ukitokea, mzee Bernardo akanyakuliwa hata sasa, hataenda mbinguni akiwa haoni, ataona, sababu tutavishwa miili mipya. Kitu gani ambacho tunakisisitiza? Haijalishi uko katika hali ya kumhitaji Mungu, ni mgonjwa sio mgonjwa, Tunza utakatifu ndani yako. Usiwe na sababu ya kwamba mimi na mahitaji maalum, kwa hiyo sitaweza hapana. Viwango vya utakatifu kwa kipofu yule, kwa asiyeona, kwa anayeona, kwa kilema, kwa kiziwi ni vile vile. Bwana Yesu asifiwe. Hakutakuwa na udhuru ya kwamba Mungu, mimi ni kijana, nilikuwa katika barehe, mwili ulitaka kunishinda, nilikuwa mtu wa tamaa. Tunza utakatifu. Tunza utakatifu. Kina mama tunzeni utakatifu. Kina baba tunzeni utakatifu. Mabinti tunzeni utakatifu. Mimi nawahurumia na najihurumia mwenyewe, kwa sababu kurukaruka kwa maharage ndiko kuiva kwake. Wakati huu tunarukaruka, wakati Mungu anatuambia wanangu fanyeni hivi, sisi tunarukaruka, tunajampu jampu, lakini ndio wakati tunaivishwa. Kuna saa itafika moto hautachochewa. Bwana Yesu asifiwe watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe watu wa Mungu. Unyakuo waweza tokea muda wowote. Ndilo tendo la kutisha tunalolisubiri wakati huu. Unyakuo na wahusu watu wote, dini zote, mtu yoyote. Na wakati huo Mungu atakuja kulitoa kanisa, hata tua dini fulani au dhehebu fulani au mashahidi wa Yehova au watu fulani, yeyote mtakatifu mahali popote alipokuwa, alikuwa uvunguni ameiba nyama amejificha, utamkuta huko huko. Bwana Yesu asifiwe. Unatamani kwenda mbinguni pamoja na mimi? Unatamani kunyakuliwa mtu wa Mungu? Unamtaka huyu Yesu? Watu wa Mungu, sibaki, nisibaki, ni hatari. Huruma za Bwana hatuangamii. Hata sasa Bwana neema yake imefunuliwa. Mchungaji amezungumza hapa, haya unayoyasikia hakuna mahali yanahubiriwa. Tafuta uone, pita humu Neema, Neema imejazana makanisa. Nenda kanisa jirani, sikia kama kuna injili ya kumwandaa mtu. Utasikia tunashinda na zaidi ya kushinda. Hakuna ushindi katika uovu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama saa hii nimemaliza kuombea pepo likatoka, lakini kama na watu wa Mungu tusiwe na viburi. Leo kuimba vizuri uwepo wa Mungu ukashuka haimaanishi kunyakuliwa. Leo kuhubiri watu wakabubujika haimaanishi, maana Mungu aweza mtumia hata punda. Haimaanishi kutumiwa kuzungumza ni ukamilifu. Ndio maana moja kati ya vita tuliyokutana nayo na niliyojifunza kwenye madhabahu hii, usimhukumu mtu kwa madhaifu nayo yaona. Bwana Yesu asifiwe. Mwanadamu ni mwanadamu, tunakamilishwa na Mungu aliye hai. Hatusemi tutunze madhaifu, lakini usiyatazame madhaifu yakakuhubiria kuliko chema kinachotoka. Shika chema, achana na madhaifu, mwombee Bwana, mguse katika lile. Na moja kati ya vita tulio nayo watu wa Mungu ni ubinafsi wa mambo ya kiroho. Nilihubiri juzi nikasema haiwezekani peke yetu, ni lazima tutegemezane. Ndio maana dhaifu fulani naweza nikaliona kwa mtumishi Joshua, wewe haujaliona. Ina maana mimi nimefanyika kiungo cha kumkamilisha Joshua. Sisi ni viungo wa kukamilishana, na katika kitu ambacho kanisa linatakiwa liwe na juhudi nalo ni kutengenezana, kusaidiana kwa upendo. Mwanangu, ninakuona uko hapa hapa, uko sawa, hebu rekebisha, maana pana watu wajapo hataweza kukuchukua. Lakini leo hii amwonapo mtu ni dhaifu, anaanza kumcheka, lile limeshindikana, lile limeshindikana, haambiriki yule, ameambiwa mara ngapi, haitakusaidia. Tambua unajipalia makaa. Ni aheri ukanyamaza, maana haujui unalolinena. Ni afadhali ukanyamaza. Katika vitu ambavyo mimi ninamwomba Mungu anipe, nisiwe mwepesi wa kunena. Hata kama taarifa ni njema, hata kama jambo ni la kubariki, lakini niombe Mungu anipe hekima ya kuzungumza. Ujue unazungumza nini, wakati gani, mahali gani. Usiwe mwepesi wa kushabikia, mwepesi wa kusema. Umeletewa habari. Nilikwambia juzi, nikakwambia kina mama, moja ya kitu ambacho mtahukumiwa kwacho ni maneno. Shauri unatoka, lakini bado mnauchukua na kwenda pembeni. Ameshauriwa Imbera, ameshauriwa. Mama kabisa, mama wa imani ambaye mimi natakiwa nijifunze Yesu asifiwe. Tuzidi kujitakasa watu wa Mungu, maana Yesu anarudi saa yoyote. Ni wakati wa kujitenga, ni wakati yani utakatifu uwe mahali popote unapokwenda chooni, utakatifu. Na mimi huwa nasisitiza sana, jitahidi kuishi vema mahali popote unapoenda. Kuna wakati huwa tunaenda kwa ajili ya Injili, unakuta watu waliookoka ni watu ambao wanakosa utaratibu. Mtu aliyeokoka anamwibia sabuni mwingine aliyeokoka, anaenda kuoga. Si ndio kesi tunazokutana nazo tukienda makambini? Sasa kwani huo sio utakatifu? Kwa sababu Biblia inasema mambo yote na yatendeke kwa uzuri na kwa nini? Na kwa utaratibu. Ina maana jambo lolote likikosa utaratibu, hilo ni dhambi. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo mtu wa Mungu, baada ya unyakuo kitakachofuata ni dhiki kuu, mateso. Nitakwambia siku ya kesho namna itakavyokuwa jambo hili. Tuna vitu vingi vya kupita na kuviangalia. Sitamani kuzungumza vitu vingi kwa sababu tunatamani kuwa na muda angalau wa kusemezana na Mungu kwa ajili ya nafsi zetu. Simama mahali ulipo. Anakuja Yesu, ameni, haleluya. Anakuja Bwana, ameni, haleluya. Anakuja, anakuja, ameni, haleluya. Anakuja Yesu, ameni, haleluya. Kila jicho litamwona, amen. Imba pamoja na mimi. Anakuja Yesu, ni haleluya. Anakuja, anakuja, amen. Rabashanda ya Boshi. Anakuja Yesu. Ingia katika tafakari ulimwengu wa roho. Yeye anakuja, anakuja, amen. Hebu tafakari, ni kama anakuja hivi sasa. Nakuja Yesu. Angalinikuta mimi katika hali gani? Oh, anakuja Yesu. Binafsi ninaogopa jamani. Yeye anakuja Yesu. Hebu tazama kama ni Yesu anakuja. Anakuja, anakuja. Ameni, anakuja Yesu. Itakuwaje kama nikabaki akaja Yesu? Anakuja Yesu. Saa hii unaimba wimbo huu, tafakari. Anakuja Yesu. Ramashakata. Anakuja, anakuja. Bwana Yesu, huruma zako ziwe nyingi juu ya madhabahu yako. Nakuja Yesu. Nihurumie Bwana, mimi na kanisa lako mahali hapa. Anakuja Yesu. Imba kwa kumaanisha, ukivuta na kutafakari. Ramashaka, anakuja Yesu. Jamani, inatisha. Riko shaparabataya rande kete sheporabakuta ya mariko. Anakuja mwanaume Yesu, anakuja simba kabila la Yuda. Jamani, saa imetimia, saa imefika ya Mungu kujitwalia utukufu katika kanisa na madhabahu yake. Anakuja Yesu na ujira mkononi kumlipa kila mtu sawasawa na kazi yake. Hebu tuanze kutafakari mchana wa leo kwa yale Bwana ametuamini kwayo. Ameniita mimi Baraka, amekuita kwa jina lako, amekuita akakusimamisha, akakwambia mwanangu, nimekuita, mwanangu nakujua, mwanangu nakutambua. Hebu fikiria ni matunda gani ambayo ameyazalisha kwa Bwana hata leo, maana atakapokuja Usitamani kubaki Bwana atakapokuja Bwana. Randa ya bashete reboshaba rapokota ya bashete rakamata ya basheke. Bwana, kanisa lako tuko mbele zako. Wiki hii umeamua kututafakarisha namna ulivyo karibu kuja, namna ulivyo karibu kulibeba kanisa, na tena itakuwa ghafla, hapana atakayejua isipokuwa wale waliojichovya katika damu yako, waliojichovya katika damu yako. Mwambie Yesu, damu yako initakase. Nyakati fulani Bwana akanikumbusha akasema, wanangu, wakati nitakapotaka kuja kuwatoa nitawaambia muombe rehema na mtubu katika dhambi ambazo mlitenda hata kabla ya utoto wenu, hata baada ya utoto wenu, wakati mlipokuwa mnakuwa hamjanijua mimi Mungu, mlitembea katika hila na njia zenu, nami nataka mtubu katika hizo, nami nataka mtengeneze katika hiyo. Mwambie Bwana, naomba damu yako inioshe. Mwambie Bwana, naomba damu yako initakase, maana Bwana nimesikia habari zako, nazungumza kwa habari ya maisha yangu na ujio wako, e Bwana, naomba unitakase. Ile damu ya msalaba, ile damu ya Golgotha inioshe, ioshe utumishi wangu, ioshe kutenda kazi kwangu, maana nimekuwa mtu wa kusukuma, nimekuwa mtu wa kufanya kazi yako kwa kulazimishwa. Hebu tazama namna gani unamtumikia Bwana, utagundua yako mambo yanapelea. Nasikia kulia na kuomboleza ndani yangu, maana sijatenda kazi ya Bwana kwa ukamilifu. Rakamata ya basete randabashaporobosika rakota ya basiria anda ya bakuta rabashaka rikomata ya boria. Bwana kumbuka rema randabosha parabata rakokosetereboshika. Na nikumbusha Bwana ya kwamba kuna utumishi nilifanya, lakini hauhesabu hata sahihi, lakini haujui hata sahihi. Naomba rema randekepo rakosamatayabo ropokoto rikosapata rikomatayabashi rikotapayabashaka andabashetetereboshi randebokutayabashika. Wako wapi wanawake waombolezao kwa ajili ya kanisa, waombolezao kwa ajili ya uzao wao? Watoto wanaharibika, rande bashika, mabinti wanashindikana kwa sababu ya kukosa mwombezi. Rikoposha marabate randabashekete randabotaparabakuta rikosamariabashika rakapashama reketereboshe ropokotarabakuta rimayabasheterebashika randebosaparabakuta anda yabakaterebashika. Sitamani kubaki rikosha rikote rikosha marabakuta. Na kweli hii niliyoijua Bwana, hakika nitakuwa fedhea mbele ya mpinga Kristo, mbele ya adui shetani. Randeboshe rako yabashetereboshika. Kanisa lako tumetambua, kanisa lako tumejua, nasi tunarejea kwako katika maelekezo ya kwanza ya utumishi wetu. E Bwana, ni kweli tumepungua, ni kweli Bwana, ninaomba rehema kwa ajili ya utumishi, naomba rehema riko shakata rapokota rako shapariana randa baseke ayasaparabashe randekepo raka yakasha rakotarabashika rimamamamasikiti rikita yabashete. Bwana utuhurumie, Bwana unihurumie. Riko yabashaka riko sharebashika. Omboleza tu mbele za Bwana. Bwana anatamani kuona mioyo yetu, anasema sisi ni kanisa la Efeso. Hebu tufikiri kanisa la Efeso lilitembea katika upendo wa namna gani? Lilitembea katika umoja wa namna gani? Maandiko yanasema wakatembea kwa nia moja, wakatembea kwa roho moja. Randa ya basamo roboshete randa ya bakutarabakurio rakomata.
Rehema kwa ajili ya utumishi wote. Wewe uliyeniita katika madhabahu hii, wakati ulipotimia wa kunileta, napiga hesabu ya yale niliyoyafanya, nagundua nimefanya uzembe katika mengi. Oh Yesu wa Nazareti, badala ya kulijenga kanisa lako nimelibomoa. E Bwana, nasikia kuogopa ndani yangu, maana ujapo hata sahi sitaweza kustahimili ghadhabu mbele yako Bwana. Nitakuwa mtu wa kukataliwa, nitakuwa mmoja kati ya watu watakaoambiwa tokeni kwangu siwajui ninyi. Bwana, naomba huruma zako ziwe nyingi, naomba rehema zako ziwe nyingi, naomba Bwana utakaso wako uwe mwingi kwa ajili ya madhabahu yako, kwa ajili ya mchungaji wa mahali hapa, kwa ajili ya mmiliki wa madhabahu ambao umemwamini katika mengi. Lakini Bwana, yamkini iko namna naona uzembe kwake, iko namna naona kutokufanya vyema kwake, iko namna naona kutokusimama katika zamu yake. E Bwana, kama makuhani mbele zako tunaomba rehema randeboshi, tunaomba tena Bwana wakati mwingine wa kutenda tena kazi yako. Yamkini saa zetu zimeisha na taa yetu inakwenda kuzimika. Bwana, ninaomba rehema, Bwana, ninaomba rehema randeboshi randa bakuta yakarabashete. Ulinitaka Bwana nikae karibu na mtumishi wako, tuitende kazi yako. Yamkini haujaona ukamilifu wa kukaa karibu naye na kufanya kazi yako, hata inaharibika. Naomba rehema Yesu, naomba utakaso rikosha rete kaparabaisha rande katarabakuta rapokota manderebo riko yabashata rabakuria andashete rakayabo. Nayoyajua na nisiyoyajua, nahitaji rehema zako, nahitaji kutakaswa nao, nahitaji kuoshwa kabisa, nahitaji rapaka. Omboleza tu mbele za Bwana. Liko wingu Bwana anatamani kuona moyo wako wa unyenyekevu wa kurejea katika maelekezo ya mwanzo. Rapakata yabashe rasha parabos randa bashete reboshika animashete rebosaka randa yaboshete rakoshamarabakuta riko yabasheria mandariboshia kane moshata rabakuta andiribosete reboshika oh randesete rebosh rana masaka rabata rapokota madarabashe randi bashakata yabashe ah yes randasi rana Yesu, ulituamini katika mengi, tumeizuilia kazi yako Bwana. Badala ya kupiga hatua kwenda mbele, tunarudi nyuma. Wako wengi uliotamani kuwaleta kwa wakati katika madhabahu yako wapokee uponyaji, lakini miaka inaenda Bwana, tuko vile vile. Yesu, huruma zako ziwe juu yetu. Rashe poreboshima, ulitamani tuwe watu wa mfano katika mji huu. Rande sipa ya boshaka rakota rabasheka, lakini historia zetu hazionyeshi uzuri wa kuwa na wewe ndani yetu Kristo. Riko shaparabata riko mata ya bashika rako shamarabakuta kandereboshapa rakota ya basheria. Endelea tu kumwambia Bwana vile unavyoona aliko sawa ndani yako. Hebu tafakari tu mengi ambayo Bwana ametusaidia kwaye, na namna tunavyoishi pamoja na yeye, namna tunavyoenenda mbele zake. Anasema turejee katika upendo wa kwanza. Anasema kumbuka ni wapi ulipoanguka. Watu wa Mungu, Bwana ametuamini katika mengi, anatamani tuonyeshe uaminifu ule ule katika viwango vile vile vya kushika maagizo yake, vya kutii sauti yake. Rande te prosaparabakuta. Tumekubali Yesu, tumekubali kurejewa na wewe, tumekubali tena siku ya leo, tulikubali siku ya juzi, na hata sasa tunakubali ya kwamba utuongoze tena.
Ndani yetu nuru yako tena, ile taa yako, maana unasema kama usipotubu naja kwako upesi na kukiondoa kile kinara. Hatutamani kile kinara kizimike ndani yetu, hatutamani ile karama na huduma izimike. Bwana anasema wako wengine amewapa talanta ndani yao, lakini hawatendei kazi talanta hiyo, wamezika talanta hiyo. Mwambie Bwana akusaidie, mwambie Bwana akupe neema ya kusimamia zamu yako, ya kusimamia kusudi lako. Wengine Bwana amewapa neema ya kushauri, ya kuwashauri wengine, lakini wanaona walipishwa, wamenyamaza. Mwambie Bwana akupe tena neema ya kusimama, maana katika hiyo ndiyo atakayokudai, ndiyo atakayodai haki yake kupitia hiyo. Rande shepotamarabashe rakota yabasheke rapakutarabasha randabotamarebosika rikosaparabakuta. Pale ninapopungua Yesu, ninaomba unitegemeshe tena ule unyenyekevu uliopungua ndani yangu, naomba ulete tena, naomba uweke tena Bwana, maana imeandikwa ya kwamba tazama mtu huyu ndiye nitakayemwangalia, atetemekaye asikiapo neno la Bwana. Yesu, unapojipima katika viwango vya kutetemeka kwako, nakuta nimepungua, nimekuwa mtu naisikia neno lako kila siku, lakini hakuna badiliko lolote. Ishara ya kukosa hofu yako, ishara ya kutokukucha wewe Bwana, hakuna tena kutetemeka kwa kwanza. Ninaomba tena kurejewa, naomba tena moyo wa kunyenyekea, naomba tena moyo Rabakuta andiboshata rabakaria iko yabashete reboshakamaro rakota yabashete kande reboshabarabakuta. Tunaomba tena kutegemezwa na wewe Yesu, tunaomba tena kutegemezwa na wewe Bwana, tunaomba tena kurudiwa na wewe Kristo. Nilikuwa ninaona mambo fulani ulimwengu wa roho, lakini hata sasa yamezimika kwa sababu ya uzembe wangu. Nilikuwa mwepesi wa kuonyeshwa jambo kabla halijatokea, lakini hata sasa sioni lolote, na kama ninaona mambo ya kitu. Hebu kiri ya kwamba huwezi pasipo Bwana, kiri ya kwamba yako mambo kwa sababu ya kutokusimama vyema katika ndoa yako, ndio maana hata mume wako amerudi nyuma, ndio maana hata familia yako haieleweki. Mwambie Bwana ni kwa sababu ya uzembe wako. Bwana anachokihitaji ni kuona ukiri ya kwamba wewe ndiye chanzo cha kazi yake kukwama, ya kwamba wewe ndiye chanzo cha kazi yake kutokuendelea. Nilikuwa na karama fulani, lakini hata sasa sioni tena kule kuimba kwangu kwa kwanza. Mlilie Bwana, mwambie achochee tena ile karama wakati wa mwisho. Iko nafasi Bwana anaachilia tena kwa ajili ya utumishi ndani yako. Amekupa kuhubiri masokoni, lakini hata sasa haoni tena ile shauku ya kuhubiri. Ulikuwa mwepesi wa kushuhudia, lakini hata sasa kushuhudia kuko ndani yako. Rande shepereboshi rakapasamarabakuta yaliyoliwa na palale Bwana riko matayabasheria andakuta. Naombi kwako kwamba yale yote yarejeshe. Mwambie Bwana arejeshe. Iko neema jioni ya leo. Mwambie Bwana arejeshe. Kamata kichwa chako, mwambie Bwana rejesha ndani yangu. Rande bashamaraba rakota yabashete rakatarabakuta. Mwambie Bwana rejeshe ndani yako. Riko ya bashama riko maya zataraboshika. Umekuwa mzembe hata kuomba, kuombea watoto wako, kuombea madhabahu ya Mungu. Hata shetani anafanya vita na madhabahu ya Mungu kwa sababu walinzi wamepungua. Bwana amekupa mzigo wa kuomba kwa ajili ya mchungaji, hata saa hii umeuacha, hata saa hii haufanyi. Ni agizo Bwana ameliweka kwako. Randa bashamoroboshi randa bakutamande. Kumbuka ule utumishi wote ambao ulikuwa unaufanya hapo mwanzo, lakini hata saa hii haufanyi. Hebu mwambie Bwana, nimetambua nilipopungua, naomba unirejeshe, naomba unirejeshe, naomba unirejeshe. Randa bashi rakatapasha rakotaraba. Bwana anasema, tazama nasimama mlangoni nabisha, mtu akisikia sauti ataingia. Yuko Bwana anabisha mchana na jioni leo, anatamani kutupa ile neema iliyopotea hapo mwanzo, anatamani kutupa ule uwezo wa kutamani.
Rakamandaribe, yale macho ya rohoni yaliyopotea, yale masikio ya rohoni yaliyopotea. Unazungumza lakini sikusikii, nina masikio lakini sisikii. Rekoposhaba rakatarabakuta, adui ameweka pamba katika masikio yangu, ameweka utando mbele ya macho yangu, nisione wala nisisikie yale ambayo unazungumza na mimi. Rabasama rabakande rabakuta yabaseria rapokota rabakuta andabasemo rabakuria randeboshaparabo. Chochea moto ndani yako, kande reposhaka, ita tena ile neema. Yuko Bwana, ita tu Yesu, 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 mwambie Yesu niko hapa. Riko shapata riko poshamarabata rete kaparabakuta, ita Yesu hata kama unaona maneno yanaisha, mwambie Yesu, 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 rapaka, niko hapa Yesu, tuko hapa Bwana. Randa kaposha, nyumba yangu iko hapa, watoto wangu wako hapa, kanisa lako liko hapa. Ewe Yesu uliyeikumbuka Israeli, ewe Yesu, randa kaposheria rapokota rabakuta, liite wingu la Bwana, utaona kuna wepesi unakuja ndani yako usiokuwa wa kawaida. Usitamani kutoka hapo, maana yuko Bwana anatamani kushuka sasa, azungumze na wewe, anatamani kusemezana na wewe. Rana mashamoroboshi rana makuta ya basheria rana makato, jiungamanishe na uwepo wa Bwana. Ratekepo rabashika, nataka nikwambie liko wingu, uko uwepo, usitoke hapo. Ropo kosha ropo, yuko Bwana jamani. Rapakatasama randabashekerebashuka, namwona Bwana mchana wa leo akishuka tena katika madhabahu yako. Ratekeposha rapokokoko rekesheberabakuta, yuko Yesu. Riko shapari riko tamaria bashoke andabakuta ya basheria rakatarabo, endelea kububujika. Riko maya zamberebeshuka rapakatarabashoke andabakuta ya basheria Raboshakata randokata yabashika. Ulisema nyakati za mwisho utamimina roho wako juu ya wote wenye mwili. Ni saa ambayo tuko kwako Yesu, tunamhitaji tena yule msaidizi, Roho Mtakatifu, yule msaidizi, Roho Mtakatifu, maana hatuwezi pasipo wewe. Roho Mtakatifu, wewe ni jicho. Roho Mtakatifu, wewe ni kinywa chetu. Hatuwezi kuongea pasipo wewe, hatuwezi kusema pasipo wewe, hatuwezi kupanga pasipo wewe. Na kuita Roho Mtakatifu sasa, na kuita ufurike sasa katika madhabahu yako, miminika Roho Mandereboshekerebosha. Oh, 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 oh. Randerebosaya. Randibashakarabota. Retekeporoboshika. Andarebokaparabasheke. Rekeposhamarabakuta. Ile nguvu yako ya kwanza Yesu iwe juu yangu rakasha. Ile nguvu ya kwanza Bwana iwe juu ya kanisa. Ile nguvu ya siku ya Pentekoste imiminike siku ya leo mahali hapa. Ile Pentekoste, ule uvumi kama uvumi ukapata kufunika madhabahu yako na ushuke hata sahi rakapasete rakotarabashaka andarabakuta mandereboshi randa ya masherno rakomandarabakurio andibashaporoboshuka. Miminika ndani ya moyo wangu, hata kuondoa madhaifu yote, hata kuondoa makunyanzi yote. Miminika ndani yangu Yesu, maana wewe Roho Mtakatifu ukishuka hakuna uovu unaoweza kusalia ndani yangu. Yesu Roho Mtakatifu, maana wewe ni moto. Roho Mtakatifu ni moto. Pita ndani ya kanisa, pita ndani yetu, utufanye kuwa kama dhahabu. Kata masheporeboshi rakota ya basheria andi bakuta ya bashika. Roho Mtakatifu tunakutaka na uwepo wako na nguvu zako na uwezesho wako na mamlaka yako na uzilisho nguvu zako. Roho Mtakatifu tunakutaka na neema yako tena katikati ya kanisa. Karibu Roho Mtakatifu, karibu ndani yetu na uwezesho wako, karibu kwa jina la Yesu, karibu kwa damu ya Yesu, karibu shaparibosaya, karibu mandabasheria, karibu rapakuta reke shamarabasaya.